Wanauguza majeraha ya risasi kufuatia makabiliano na polisi wa utawala huko Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia. Makabiliano hayo yametokana na mzozo wa ardhi ambao uliishia watu waliokuwa wakiishi kwenye ardhi hiyo yenye utata kufurushwa kwa kuzibomoa nyumba za wakazi hao.
Masaibu ya wakazi hao wa mtaa wa Lavington viungani mwa mji wa Kitale waliamkia mshangao walipokumbana na trakta zilizowasili kwa kusudi la kuzibomoa nyumba zao. Nyumba moja hadi nyingine zilibomolewa, waliofaulu wakimudu kuokoa mali kadhaa, ila wengi wao walitumbukia hasara baada ya kukosa kunusuru chochote.
Kijana alipokeuka ukarusha marisasi tatu, ikipita ya ine ikampika mapacha. Ilipompika mapacha, watu wao wote wa municipal na marungu walimfahamia na kumpigia chini na alikuwa ameanguka.
Shughuli hiyo ilitekelezwa chini ya ulinzi mkali kutoka kwa polisi wa utawala na maafisa wengine kutoka serikali ya kaunti ya Trans Nzoia waliodai kuwa na idhini kutoka kwa gavana Patrick Khaemba.
Sisi tunashindwa, hii ni serikali ama ni unyama ambao tunaongozwa?
Na tunataka kumhakikishia Khaemba ya kwamba sisi kama wakazi ya Lavington hatutateseka kwa sababu yako.
Vuta ni kuvute hii imezidisha giza lililopo kuhusu uhalali wa wamiliki wa ardhi hii. Wakazi hao wanadai kuwa na stakabadhi za umiliki na sasa wanashangaa ni vipi hali imeogeuka.
Na shamba hizi huwa tunalipia kila mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwaka tunalipia shamba hizi. Tuko na makaratasi, tuko na kila kitu kutoka kwa national government, kutoka kwa county government.
Waliojeruhiwa kwenye patashika hiyo wanaendelea kupokea tiba katika hospitali kuu ya kaunti huko Trans Nzoia. Shadrack Miti, KTN News.